Ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani fillah, katika mambo ambayo yanayofanya mwanadamu ashindwe kuendelea kufanya mazuri ni mtu kuwa na marafiki wabaya. Ikiwa hukubahatika kupata marafiki wazuri, ni mambo gani ukiyatekeleza katika maisha yako itakuwa ni sababu ya marafiki wabaya kukaa mbali na wewe? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kadhaa aeleza juu ya uovu wa rafiki mbaya, asema sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil au man yusahib. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu yuko katika njia na mwenendo ya marafiki zake, yuko katika dini ya marafiki zake. Basi hivyo falyanzur, basi hivyo mmoja wenu angalie, man yukhalil au man yusahib, umemchagua nani kama rafiki yako na umemchagua nani awe ndo atakuwa ni karibu na wewe. Kwa binaan ala hadha, ni vizuri mtu atafute rafiki ambaye atakayemsaidia katika khair. Katika mambo ambayo yanamfanya mtu ashindwe kufanya khairi baada ya kufanya khairi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mtu Ramadhani iko sawa, ikishafika Ramadhani au kisha baada al-Eid, utaona yule mtu hana bidii kama alivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sababu ni nyingi, lakini miongoni mwa sababu ni marafiki wabaya. Vipi utaepukana na hao marafiki wabaya? Marafiki wabaya, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa katika njia yao na watakuathiri. Ulama wametaja njia sita ambayo itakusaidia uwe mbali na marafiki wabaya. Jambo la kwanza, ulama wanasema taghyir al-bay'a walintiqal min makan alladhi yajtami'u fihi asdiqa'u as-su' au tarki al-madina biakmaliha au al-hayy au ash-shari' alladhi yaskunu fihi man yuridu at-takhallus min sharrihi. Njia ya kwanza ni ubadilishe mazingira. Ikiwa wajua marafiki zako wabaya wako sehemu fulani, usiende huko. Njia ya kwanza ni wewe kuepukana na sehemu ambazo walikuwa wakikutana. Mahali ambapo wajua walikuwa ukikutana na marafiki wako wabaya, epukana nao. Na ulama wanasema hata ikibidi badilisha hiyo mtaa, hama, bali badilisha, hama hiyo mji. Ndio maana suluhisho ya mtu kupata mabadiliko katika maisha yake, ikiwa ameshindwa kuachana na marafiki wabaya, ni kuhama ile sehemu ambayo yeye yuko. Na ikiwa mtoto wako mathalan ameharibika kwa sababu ya marafiki wabaya, mtoe pale alipo, mpeleke mazingira nyingine. Hii husaidia. Njia nyingine ulama wametaja, ikiwa umebadilisha au umehama ile sehemu wako, thaniyan ukasema albahthu an rufqati salih, kubadilisha hao marafiki wabaya na kuweka sehemu yao marafiki wazuri, kwa sababu wewe mwanadamu huwezi kukaa peke yako, huwezi kuishi peke yako, lazima utangamane na watu na lazima ukae na watu. Sasa ikiwa umeachana na sehemu ambapo mlikuwa mkikusanyika pamoja mkifanya maovu na hao marafiki wabaya, lazima utafute mbadala, uweke marafiki wazuri. Ulama wanasema albahth, utafute an rufqati salih, marafiki wazuri wema ambao wanaofanya khairi. Tuinu ala alhaqi walhuda, marafiki ambao wanaokusaidia katika haki na katika mazuri. Lianna almu'min dha'ifun binafsihi qawiyyun biikhwani, kwa sababu mu'min akiwa peke yake huwa dhaifu na akipata ndugu zake huwa na nguvu. Ni mfano nitakayokupatia, ukijaribu kuswali tahajjud usiku nyumbani peke yako unahisi uzito, lakini watu wanapokuja kuswali tahajjud 10 ya mwisho Ramadhani unahisi kwamba unapata nguvu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapofanya khairi kwa pamoja huwasaidia zaidi. Ndipo ulama wakasema lianna almu'minu dha'ifun binafsi Kwa sababu mu'min ni dhaifu anapokuwa peke yake, qawiyun bi ikhwani, na anakuwa na nguvu anapokuwa na ndugu zake. Njia ya tatu ya kuepukana na marafiki wabaya katika njia sita ulama wametaja, aliktharu min at-ta'at wal-ibtiad 'anil kaba'ir wal-mubiqat. Ni wewe mwenyewe kando na kubadilisha mazingira, kando na kubadilisha marafiki ukapata marafiki wazuri, ni wewe mwenyewe ujishughulishe kwa kufanya khairi, na kando na hayo uepukane na maovu. Aliktharu min at-ta'at, ukithirisha kufanya khairi na mazuri na taa. Walibtiadu anil kabair wal mubiqat, uepukane na madhambi makubwa makubwa na yale yenye kuangamiza almubiqat. Kwa sababu ukiwa umebadilisha mazingira na marafiki wako ni wazuri na bado waendelea kufanya maovu, itafika wakati utaona hao marafiki wangu wazuri hawasipati raha kukaa nao, itabidi uende uwatafute tena marafiki wazuri wabaya. Kwa hivyo lazima ufanye bidii kwa nafsi yako. Jambo la nne ambalo ulama wametaja ni mtu kujishughulisha kwa kutafuta ilmu na amalu salih. Alishighalu bitalimi alilm an-nafi' wa tilawati alquran alkarim wa ta'allumihi, ni mtu ajishughulishe na ilmu. Yahuzunisha mtu amesoma na amefika mbali katika masomo yake ya kidunia, lakini hajui kusoma Qur'an vizuri, lakini hajui hata namna ikiwa mathalan atakuwa ni mwenye kuswali adhkar muayyana hajui. Imam akisujudu mathalan amesoma Qur'ani, katika Qur'ani mathalan imefika sehemu ya kusujudu, wasjud waqtarib, imam akisujudu hajui aseme nini. Ni aibu kwamba mwanadamu anajua mambo yake ya kidunia, lakini jambo ambalo aliloumbiwa ya ibada hajui. Mwenyezi Mungu anaposifu watu waovu anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua mambo yao ya kidunia, ukimwelekeza ukimpatia anajua, lakini kija mambo yake ya dini na mambo yake ya akhira, wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Haipendezi wala haitakikani mu'min awe yajua kila kitu anachohitaji katika dunia, ajua hisabu, ajua kusoma, ajua kuandika, lakini mambo ya ibada hajui. Njia ya nne ulama wametaja, au njia ya tano, vipi utaepukana na marafiki wabaya? At-ta'ammul fi al-mafasid allati ta'udu ala al-mar'i min mukhalatatihi lirifqati as-su' au lirifqati as-sayyi'a. Mtu azingatie, ajiulize, hawa marafiki wabaya nimefaidika nini kutoka kwao? What have I benefited? Hawa marafiki wabaya, je, wamenisaidia katika dini yangu? Hawa marafiki wabaya, je, wamenisaidia katika dunia yangu? Hawa marafiki wabaya, je, wamenisaidia katika akhira yangu? Hasha wakalla. Bali sisi tunajua watu wanapokula miraa wanatafuta watu wale miraa na wao. Yule mtu hana pesa, ambaye njoo mimi nitakununulia gati, na yule anayemlia mtoto wake anadaiwa fees, akimwambia nisaidie fees mtoto wangu hawezi kumsaidia, lakini akimwambia nilie miraa yuko tayari kumlia. Je, huyo ni rafiki ama ni adui? Maashara almuslimin, ulama wanasema njia ya tano ya kuepukana na marafiki wabaya ni mtu ajiulize, what have I benefited from them? Je, wamenijengea dunia yangu? Wamenijengea akhira yangu? Wamenijengea dini yangu? Wala shay. Sasa mtu akizingatia na akijua kwamba hawa duniani hawajanifaa kwa njia yoyote, na akhira Mwenyezi Mungu asema ya kwamba hawa ambao ni marafiki wako wabaya waovu, ambao wanakusaidia umuasi Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama mtakuwa ni maadui. Mwenyezi Mungu asema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, mtakuwa ni maadui, mtakuwa ni maadui, watu wanalaaniana. Tofauti na marafiki wazuri wanatafutana. Mtu anaingia janna, anauliza fulani yuko wapi? Anaambia yule bwana alikuwa na mambo yake, ameingizwa motoni. Anakataa kukaa janna, anamwambia ya Rab, anazungumza na Allah kwa ajili ya rafiki yake, asema ya Rab, mimi nimeingia janna na furaha, Lakini furaha yangu haitakamilika, furaha yangu haitatimia mpaka ndugu yangu ambaye tulikuwa tukikuabudu na yeye pamoja, tukiswali, tukifunga, mpaka atolewe motoni aingie janna, na ndio furaha yangu itakamilika. Mwenyezi Mungu ataka kumfurahisha yule mja, anamwambia nenda kamtoe ndugu yako umlete janna. Ndipo watu wa motoni wanasikia fulana ametolewa, auliza kwa nini? Nani amemtetea? Kwani babake ni mtume? Ama mtoto wake amekufa jihad fi sabilillah ni shahid? Ambia la, rafiki yake ndo amemtetea. Hapo watu wa moto wa jahannam wanaanza kulia na kulalamika wakisema, fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, yani sisi hatuna marafiki wa kututetea. Sasa mmoja ajiulize, hao marafiki wabaya hawatakufaa duniani, hawatakufaa akhira. What's the point of being with them? Kata uhusiano, atakana mtu aokoe nafsi yake. Jambo la mwisho, ulama wametaja sababu ya kuepukana na marafiki wabaya ni at-taubatu sadiqa, ni mtu kumrudia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha, kwa sababu saa zingine madhambi ukiyazoea utataka kurudia, na ukirudia utatafuta wale ambao ulikuwa ukifanya nao. Kwa hivyo kule kumtubia Mwenyezi Mungu na kujutia yale aliyofanya na kukata kila sababu ya kufanya dhambi na kutia nia kwamba hutarudi, hii itakusaidia uepukane na marafiki wabaya. Narudia hizi sababu sita ambazo zitakusaidia umweke rafiki mbaya kando na wewe. Sababu ya kwanza tumesema ubadilishe mazingara, usiende mahali ambapo ulikuwa ukikutana nao. Kama ni kijana wako, ni mtoto wako ameharibika kwa sababu ya marafiki, mtoe hiyo sehemu, hata mhamishe, mpeleke mji mwingine, mpeleke nchi nyingine. Katika mambo ambayo nakumbuka, kijana Mombasa alikuwa akifanya mambo machafu, mambo ambayo siwezi kusema msikitini, yeye ndo alikuwa akifanyiwa na ni mvulana. Tukamwambia babake, huyu mtoe, akamtoa Kenya akampeleka nchi nyingine. Huyu kijana ameoa, anafanya biashara na amekuwa mwanamume wa kisasa. Kubadilisha mazingira. Sababu ya pili tumesema ni ikiwa umebadilisha marafiki wabaya, tafuta marafiki wazuri. Jambo la tatu, wewe mwenyewe jishughulishe na kufanya taa. Jambo la nne, kutafuta ilmu na usome dini yako. Jambo la tano ni uangalie umefaidika nini na hawa marafiki wabaya, ila hasara katika dunia na hasara katika akhira pia inamsubiri. Na jambo la sita, mtu amtubie Mwenyezi Mungu abadilishe mwenendo wake. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate marafiki wazuri, na hao marafiki wabaya Mwenyezi Mungu awaongoze na sisi Allah atuongoze. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.